Karibu Maujanja TV, mahali pekee ambapo utapata kujifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa mtandaoni kwa kufanya vitu vya kawaida kabisa mtandaoni. Basi siku leo tumekuletea video hii ambayo itakwenda kuelekeza mtandao wa Picoworker namna utakavyoweza kufanya kazi rahisi kabisa za kutembelea tovuti na kutengeneza kipato kupitia hicho. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii ya Maujanja Zone na kupata video kali ambazo tunaziposti kila siku, video zinazokuelekeza namna ya kutengeneza pesa mtandaoni kirahisi kabisa kwa kufanya vitu ambavyo kila siku tunavifanya katika mitandao. Basi leo tumekuletea mtandao unaofahamika kama Picoworker. Ni mtandao ambao watu watakuwa wakifanya kazi mbalimbali, kazi rahisi, kazi wanaziita freelancing, ambapo kunakuwa kuna makampuni au watu wanaweka kazi zao humu, wanahitaji mtu afanye kazi hizo. Ni rahisi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba utakuwa ukitembelea tovuti, na maana unapoclick tu tovuti tayari unakuwa umeshafanya kazi ambayo mtu anahitaji, na baadaye utapewa pesa kwa kufanya tu kitendo cha kutembelea tovuti na kuiangalia. Basi leo tutakwenda kuonesha namna ambavyo unaweza kufanya kazi hiyo. Kama unavyoona hapa nakwambia, ukikamilisha kazi ndipo unapolipwa. Na maana mtandao huu ni kwa ajili ya vitu kama hivyo. Ina maana kwamba utakapokuwa ukikamilisha kazi hizi ndipo utakapokwenda kupokea pesa yako. Basi twende kabisa nikakuonyesha hatua ya kwanza kabisa namna ambavyo unaweza kujiunga na mtandao huu na baadaye kuanza kutengeneza pesa kirahisi kabisa. Basi twende nikakuonyesha namna unavyoweza kwenda ku sign up. Kama ni mara ya kwanza, basi utatakiwa kubofya kitufe hichi cha ku sign up ili kwenda kujiunga na mtandao huu ambao pia ni kuna post, kuna link hapo katika description ambapo baada ya kuclick hiyo linki itakuleta kwenye huo ukurasa ambao utakuonesha namna ambavyo unaweza kujiunga na mtandao wa Picoworker kama unavyoona katika tovuti hii. Lakini cha muhimu kabisa katika linki hii ambayo ipo kwenye description hapo chini ni kwamba kuna linki ambayo ndio inakupeleka katika mtandao huu. Ina maana kwamba hautohangaika kupata linki ya hii tovuti kwenye sehemu nyingine yoyote. Ukiangalia hapo chini kwenye maelezo ya video hii, basi utakutana na linki ambayo ukiklik linki hii itakuleta kwenye tovuti na baadaye utabofya hapo sign up na itakuleta kwenye huu ukurasa ambao ni wa mwanzo kabisa, ambao kama ni mara ya kwanza sasa unataka kujiunga na kuanza kufanya kazi katika mtandao huu, basi ndipo utakuja kubofya kitufe cha sign up. Basi baada ya kuwa umeshabofya kitufe cha sign up, kama inavyoonekana hapo, itakuwa kuna maelezo mbalimbali, kuna vitu mbalimbali ambavyo kama vinavyoonekana katika tovuti hiyo. Lakini cha kwanza kabisa utatakiwa kutoa taarifa zako za awali kwamba jina lako ni nani, utajaza email yako, utajaza password kama jinsi inavyoonekana hapo. Lakini ni taarifa za kawaida ambazo kabla hujajiunga na mtandao wote huwa tunatoa taarifa ili kwamba kutengeneza profile yako kabla hujaanza kufanya kazi na pia kulipwa katika mitandao hii. Basi kama unavyoona hapo, utatakiwa kutengeneza password, utajaza jina lako la kawaida ambalo tutapenda kutumia, wanasema nickname, na pia utachagua nchi ambayo unatokea kama unavyoona hapo. Ukikliki kuna nchi mbalimbali, lakini utachagua nchi ambayo wewe unatokea. Kama ni Tanzania, basi utabofya hapo Tanzania, na pia tayari utakuwa umemaliza kujaza taarifa zote na tayari utakuwa ukisubiri kukamilisha profile yako. Pia usisahau kugusa vibox hivi vya kwamba unakubaliana na maagizo na kanuni zote ambazo zitakuwepo katika mtandao huu wa Picoworker. Na baadaye ukishamaliza kujaza taarifa zote hizo utabofya mahali pa ku sign up. Basi kwa kuwa mimi nimesha jiunga na mtandao huu, basi sito sign up. Nitakwenda ku login katika mtandao huu na baadaye kutumia. Lakini baada ya kuwa umesha sign up, watakutumia email. Kwa jinsi ambavyo email imeijaza hapo, itaingia katika mfumo wa email na utaona linki ambayo ndio itakuwa ni linki ya kuactivate, ya kuthibitisha kwamba taarifa ulizozijaza hapo ni za kweli. Ina maana ukishapokea email hiyo kama ulivyojaza pale, basi utaklik link hiyo niliyokuonyesha hapo na baadaye itakuleta katika ukurasa huu kama inavyoonekana hapo. Basi baada ya kuwa umeletwa hapo kwa mara ya kwanza, itakuonyesha sheria na kanuni ambazo mtandao huu wa Picoworker unataka wewe mtumiaji wa mtandao huu kwenda kuzifuata hizi sheria. Ni rahisi kabisa kama unavyoona hapo, nakwambia unapotumia mtandao huu usitumie VPN, Pia wanakuambia kwamba usifungue akaunti mbili au zaidi. Ni kanuni tu za kawaida kwamba wanataka unapotumia mtandao huu uwe ni mtumiaji wa kweli, na baadaye ukishasoma hizo utabofya I agree na utakuleta katika ukurasa wa mwanzo kabisa, ukurasa wa Picoworker kama unavyoona hapo juu inakuonyesha. Sasa kwa kuwa bado hujafanya kazi, inaonyesha balance ni 0. Na kama kuna kazi ambayo umeifanya na unasubiria kulipwa, basi vyote vitaonekana hapo. Na hapa chini basi kama unavyoona guys, hizi zote ni kazi ambazo zinafanyika katika mtandao huu. Ina maana hizi zote ni listi ya kazi ambazo zipo. Kila kazi ina kiwango chake cha pesa inavyolipo kulingana na ukubwa wa kazi. Kama nilivyokuambia, kazi ni nyingi, kazi ni rahisi kabisa. Utatemti, uta like picha ya mtu, uta hiyo YouTube, na baadaye utalipwa pesa kwa kufanya tu hicho kitu. Kama unavyoona hapa kuna kategori mbalimbali, unaweza kuchagua kulingana na kazi ambayo kwako wewe ni rahisi. Kama kwako wewe ku subscribe channel ya mtu ni kazi rahisi kwako, basi utaangalia kwenye category hapo na utaiona kirahisi. Kama unavyoona hapo, kuna vitu mbalimbali hapo wanaonyesha idadi ya watu ambao wamefanya kazi na idadi ya watu ambao wanahitajika kufanya hiyo kazi. Na upande wa huku mwanzo wanaonyesha aina ya kazi pamoja na pia kiwango chake cha pesa ambacho utalipwa kulingana na kazi yenyewe. Na viwango vya pesa ni viwango vizuri vya kuridhisha, havitokufanya uwe tajiri kwa kufanya kazi moja tu. Kama unavyoona, utahitajika kufanya kazi nyingi na baadaye utajikuta una pesa nzuri kabisa ambayo unaweza ku withdraw na pia ukaitumia. Basi kama unavyoona hapo, unaona hapa naandika sign up. Ina maana kazi hii ni ya kuingia katika tovuti na pia kujiunga na hiyo tovuti, na tayari pesa iliyoainishwa hapa pembeni itakuwa tayari imeingizwa katika akaunti yako, na baadaye utaweza kuitoa na kuitumia. Kama unavyoona, kulingana na aina ya kazi, kazi inavyokuwa rahisi zaidi, pia na pesa nayo inakuwa sio kubwa sana, lakini pia inategemea na aina ya kampuni ambayo inakupa kazi hiyo. Basi kazi ni nyingi kama nilivyoeleza. Pia utachagua kazi na kulingana na wewe jinsi ambavyo unapendezwa. Basi nitakwenda kuchagua kazi moja ni kuonesha mfano wa jinsi ambavyo unaweza kuchagua kazi na kuanza kufanya kazi katika mtandao huu wa Picoworker. Leo nitakwenda kuonesha kiujuu, in general namna ambavyo unaweza ukafanya kazi, lakini video inayofuata tutafanya kazi pamoja na utaona namna ambavyo pesa itaingia kwa kufanya kazi kabisa. Leo nitakwenda kuelekeza namna ambavyo mtandao unafanya kazi, ili kama unaweza kufanya mwenyewe, lakini pia itakuja video nikikuelekeza kiundani kabisa namna unaofanya mpaka mwisho. Basi kama unavyoona hapo, kisha kliki kazi ya kwanza itakwenda kukuhitaji wewe kujaza taarifa. Kwa kuwa ni mara ya kwanza unafanya kazi katika mtandao huu, basi ukiangalia hapo utahitaji ujaze taarifa zako za muhimu kama tarehe ya kuzaliwa, mahali unapotokea, jinsia yako, ina maana utaselect hapo na utajaza. Pia utajaza na taarifa za kiusalama, ina maana kwamba hii account watakuuliza swali ambalo ukilijibu watathibitisha kweli ndio wewe. Kwa hiyo utachagua swali lolote na chini yake kama hapa utajaza jibu ya hilo swali. Kwa hapo pembeni utajaza mahali unapotokea kama unavyoona hivyo, na baadaye uta click save. Baada ya kuwa umesave tayari utaona ile kazi uliyoikliki na kiwango cha pesa kinaonekana hapo. Mtandao ni Grammarly, kazi yenyewe kama unavyoona hapo juu ni kusign up. Aina ya kazi, watu wanaohitajika, ina maana ni mfano kama ukiangalia hapo excluded countries, ina maana watu ambao hawatahitajika kufanya hiyo kazi, inaona ni dash. Aina ya kazi na vitu vingine ni kama vinavyoonekana hapo. Kazi ni rahisi kabisa kama unavyoona. Kazi ni kusign up, imeainishwa hapo. Cha kwanza nenda katika hiyo tovuti, cha pili tumia browser hiyo, na cha tatu ni ku sign up au kujiunga katika mtandao. Basi kwa kufanya hivyo tayari pesa iliyowekwa pale juu kama ulivyoiona tayari itaingia katika akaunti yako. Kutembelea tu tovuti, njia ni tatu: tembelea tovuti, tumia browser ya Chrome na kusign up kirahisi kabisa. Na baadaye watajuaje kwamba wewe umefanya kazi hii? Basi watahitaji kuona uthibitisho kwamba umefanya kazi hiyo. Na kazi hiyo kama unavyoona hapo, choose file, utakwenda kuupload screenshot. Ina maana kwamba uta screenshot na baadaye utasubmit Kuonesha kwamba kweli nimetembelea tovuti hii mlioniagiza nitembelee, na utaonesha screenshot, na kisha itazama screenshot, tayari pesa ambayo wameainisha hapo juu tayari itakuwa inaingizwa katika akaunti yako. Kama nilivyokuambia kwamba hapa nimekuelezea kiujuu, lakini video inayofuata tutakwenda kufanya pamoja kazi na kupata pesa katika mtandao. Basi hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi katika mtandao huu.